Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua roketi 5 za mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani, kombora la kuzuia mionzi na ndege 7 za anga zisizokuwa na rubani za Ukraine wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatatu. Anasema katika saa 24 zilizopita uwezo wa ulinzi wa anga ulinasa roketi 5 za mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS na pia kombora la kuzuia mionzi ya HAM. Isitoshe, waliharibu ndege 7 za anga ya Ukraine ambazo hazikuwa na rubani katika maeneo karibu na makazi ya Kreminaya, Rubezhnoye, Ploshchanka na Karmazinovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Kirilovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vita katika mwelekeo wa Kupiansk. Vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi wa Kiukraine katika eneo la Kupiansk na kuwaondoa takriban wanajeshi 55 wa maadui katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Dvurechnaya na Berestovoye katika mkoa wa Kharkov na Artemovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Gari la kivita, lori mbili za kubebea mizigo na D-20 Howitzer iliweza kuteketezwa, msemaji huyo alisema. Katika mwelekeo wa Kupiansk, vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi wa Kiukraine katika eneo hilo na kuwaondoa takriban wanajeshi 55 wa maadui, Konashenkov anaripoti. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Dvurechnaya na Berestovoye katika mkoa wa Kharkov. Katika mwelekeo wa Krasny Liman, vikosi vya Urusi, ndege za kivita na mizinga vilishambulia wafanyakazi wa Kiukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuharibu zaidi ya wanajeshi 100 wa Ukraine. Lori 3 na mtambo wa Msta-B viliharibiwa. Katika mwelekeo wa Donetsk, vikosi vya Urusi viliwaondoa zaidi ya wanajeshi 245 wa Ukraine mapema kabisa, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Semyonovka, Perestovoskoe na Tenonkoe. Matokeo ya operesheni zinazofanywa na vitengo vya kundi la vita vya kusini na moto wa mizinga. Kusini mwa Donetsk, Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi viliwaondoa zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraine katika maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia. Hiyo ilikuwa ni kwenye mwelekeo karibu na makazi ya Ugledar na Novomikhailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, msemaji huyo alisema. Katika mwelekeo wa Kherson, vikosi vya Urusi viliangamiza takriban wanajeshi 40 wa Ukraine na bunduki ya kujiendesha Paladin iliyotengenezwa Marekani katika eneo la Kherson. Vilevile vikosi vya Urusi vimeshambulia zaidi ya vitengo 80 vya silaha za Kiukraine kwenye maeneo ya kurusha risasi. Vilevile ndege ya kivita ya Urusi imeidungua helikopta ya wanahewa la Ukraine la Mi-8 katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita, Konashenkov anaripoti. Hiyo ilikuwa ni karibu na jamii ya Kolesnikovka katika mkoa wa Kharkov. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, pande zinazohusika zinaweza kutafuta njia ya kimantiki ya kuondokana na mzozo wa Ukraine ikiwa watazingatia dhana ya usalama wa ulimwengu. Kiongozi wa China Xi Jinping amesema katika mahojiano na gazeti la Rossiyskaya la kila siku la Urusi. Anasema, tuna hakika kwamba njia ya busara ya kutoka kwa mzozo wa Ukraine na njia ya amani ya kudumu na usalama wa ulimwengu wote itapatikana ikiwa kila mtu ataongoza na dhana ya usalama wa pamoja, wa kina, wa ushirikiano na endelevu, na mazungumzo na mashauriano ya kuendelea. Njia ya usawa, ya busara na ya kiutendaji, kiongozi wa China alisema kabla mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumatatu. Anasema China kwa muda wote imekuwa ikishikilia msimamo wenye lengo na usioegemea upande wowote kwa kuzingatia ubora wa suala hilo na kuhimiza kikamilifu mazungumzo ya amani. Xi alisema, nimetoa mapendekezo kadhaa, yani kuzingatia madhumuni na kanuni za mkataba wa Umoja Mataifa, kuheshimu wasiwasi halali wa usalama wa nchi zote, kuunga mkono juhudi zote zinazosaidia kutatua mgogoro huo kwa amani na kuhakikisha utulivu wa viwanda na kimataifa. Minyororo ya ugavi zimekuwa kanuni za msingi za Uchina za kushughulikia mzozo wa Ukraine. Anasema, si muda mrefu uliopita tulitoa msimamo wa China juu ya suluhu ya kisiasa ya mgogoro wa Ukraine ambayo inazingatia wasiwasi halali wa pande zote na inaonyesha uelewa mpana zaidi wa jumuiya ya kimataifa juu ya mgogoro, Xi Jinping aliendelea. Imekuwa ya kujenga katika kupunguza spillovers ya mgogoro na kuwezesha suluhu yake ya kisiasa. Hakuna suluhu rahisi kwa suala tata, alisema. Tunaamini kwamba maadamu pande zote zinakubali maono ya usalama wa pamoja, wa kina, wa ushirikiano na endelevu, na kufuata mazungumzo na mashauriano yenye usawa, yenye mantiki na yenye mwelekeo wa matokeo, watapata njia muafaka ya kusuluhisha mgogoro huo na vile vile njia pana ya kuelekea ulimwengu wa amani ya kudumu na usalama wa pamoja, kiongozi wa China aliongeza. Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa China Xi Jinping walipanga kufanya mazungumzo mjini Moscow Machi 21. Hapo awali Moscow na Beijing zilitangaza kuwa Xi Jinping atafanya ziara rasmi nchini Urusi mnamo Machi 20 hadi 22.
Kulingana na ripoti za awali kutoka Kremlin, mazungumzo yangekuwa na majadiliano ya masuala ya sasa ya maendeleo zaidi ya uhusiano wa ushirikiano wa kina na ushirikiano wa kimkakati kati ya Urusi na China. Pande hizo pia zilipanga kubadilishana maoni ndani ya muktadha wa kuimarisha ushirikiano wa Russia na China kwenye nyanja ya kimataifa. Pia wanatarajiwa kutia saini hati kadhaa muhimu za nchi mbili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka mnamo Februari 21, 2022, Rais Vladimir Putin alitangaza kwamba Moscow ilikuwa inatambua uhuru wa jamhuri za watu Donetsk na Lugansk, na Urusi ilisaini makubaliano juu ya urafiki, ushirikiano na usaidizi wa pande zote na viongozi hao. Moscow ilitambua jamhuri za Donbas kwa mujibu wa katiba za DPR na LPR ndani ya mipaka ya mikoa Donetsk na Lugansk kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2014. Rais wa Urusi Putin alitangaza mnamo Februari 24, 2022 kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas la msaada, ameamua kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. DPR na LPR zilianzisha operesheni ya kukomboa maeneo yao chini ya udhibiti wa Kiev kuanzia Septemba 23 hadi Septemba 27, 2022. Jamhuri ya watu Donetsk na Jamhuri ya watu Lugansk na pia mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhzhia walifanya kura ya maoni ambapo wapiga kura wengi walichagua kujiunga na Urusi. Mnamo Septemba 30, 2022, Rais Putin na wakuu wa DPR na LPR na mikoa Zaporizhzhia na Kherson walitia saini mikataba ya kuingia kwa Urusi. Baadaye jimbo la Duma na baraza la shirikisho ziliidhinisha sheria ya kuridhia mikataba hii na pia sheria za kikatiba za shirikisho juu ya kupatikana kwa mikoa hiyo minne kwa Urusi. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba jeshi la Ukraine limeacha kivitendo kutumia zana zenye usahihi na ndege zisizo na rubani za kamikaze katika eneo la Zaporizhzhia ambazo zinaweza kuthibitisha jaribio lake la kukusanya silaha kabla ya mashambulizi yanayoweza kutokea katika eneo hilo. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, amesema Jumatatu. Anasema upande wa Ukraine kwa kweli hautumii silaha za usahihi sasa. Uwasilishaji unaendelea na unaongezeka, lakini hawatumii, ambayo inashuhudia kulazimisha mkusanyiko. Mashambulizi yao kamili yataambatana na mashambulizi kwa kutumia mfumo wa HIMARS multiple launch, mifumo ya roketi hii na bunduki za M777 kwa kutumia risasi na makombora na uajiri mkubwa wa ndege zisizo na rubani za kamikaze. Tunajua kwamba upande wa wapinzani una idadi kubwa hizo, lakini zinaajiriwa kwa kiwango kidogo sasa. Mkusanyiko mabomu na ndege zisizo na rubani kwa upande wa Ukraine na majaribio ya serikali ya Kiev kufanya uchunguzi kwa mashambulizi katika eneo la Zaporizhzhia yanahusiana na maandalizi ya mashambulizi hayo, Rogov alisema. Kwingineko, jeshi la Urusi limezuia jaribio la vikosi vya Ukraine kushambulia maeneo ya Urusi katika eneo la Kupiansk. Msemaji wa kundi la vikosi vya Magharibi, Kanali Sergei Zabinski, amesema. Anasema katika eneo la Kupiansk silaha za kundi la jeshi la West zimezuia jaribio la adui kushambulia nafasi za askari wetu katika eneo la Grainikovka. Adui alilazimika kurudi kwenye nafasi zilizokaliwa hapo awali. Katika sekta ya ulinzi ya jeshi la sita la silaha za pamoja, wafanyakazi wa vipande vya sanaa vya Giant Sint na waendeshaji wa Acacia wanaojiendesha wenyewe wa vitengo vya kijeshi na mitambo waliondoa vikundi vitatu vya hujuma na upelelezi kwa brigade ya 14 ya mechanized ya Ukraine katika maeneo ya Grainikovka, Olashanovoe na Pershotravenovoe. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Hali ya hatari ya manispaa imetangazwa katika mji wa Crimea wa Dzhankoi ambapo ndege zisizo na rubani zilidunguliwa siku ya Jumatatu. Mkuu wa utawala wa eneo hilo Igor Ivin alikiambia kituo cha television cha Crimea 24. Anasema vituo vyote vilivyoharibiwa vimedhibitiwa. Vikundi kazi vimeundwa kutathmini uharibifu na kubaini fidia zinazopaswa kulipwa kwa wahusika kutoka kwa mfuko wa hifadhi, Irvin alisema. Kwingineko, wanajeshi wa Urusi walifichua eneo lililofichwa la kurusha ndege zisizo na rubani la Ukraine katika eneo la Donetsk na kulifuta kwa kutumia silaha mahiri ya Krasnopol. Msemaji wa kundi la vita la kusini Ivan Bigma amesema Jumanne. Anasema sehemu iliyofichwa kurusha risasi ya wanaharakati wa Ukraine ilifichuliwa katika eneo la Donetsk, iliharibiwa na mizinga ya kikosi cha kwanza cha jeshi la Donetsk kwa kutumia silaha mahiri ya Krasnopol, Bigma aliripoti. Pia ujumbe wa upelelezi karibu na Bedrich katika eneo la Donetsk ulifichua nafasi ya kurusha mfumo roketi wa kurusha wa Grad wa Ukraine. Wahudumu wa MLRS ya Uragan kutoka kitengo cha silaha cha wilaya ya kijeshi ya kusini walishambulia eneo la adui na kuharibu mfumo wa kurusha roketi mbili za BM-21 Grad na kuua hadi wafanyakazi 10, Bigma alisema. Kwingineko, mamlaka ya Crimea inapanga kuanza Jumanne ujenzi mpya wa nyumba ya makazi iliyoharibiwa na ndege isiyo na rubani ya Ukraine iliyodunguliwa huko Dzhankoy. Msaidizi mkuu wa Crimea Oleg Kryuchkov aliripoti kwenye chaneli yake Telegraph. Anasema kila mtu yuko hai katika nyumba iliyoharibiwa, kazi za ukarabati zitaanza asubuhi. Mkuu wa utawala wa Dzhankoy Igor Ivan aliiambia TV ya Crimea 24 kwamba kwa mara ya kwanza huduma za dharura zitarekebisha nyaya za umeme zilizoharibika. Kwingineko, waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida atazuru Ukraine kwa mkutano na kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Jumanne, television ya NHK iliripoti ikitoa mfano wa maafisa wa serikali. Hii itakuwa ziara ya kwanza kwa Kishida nchini Ukraine tangu Urusi ianze operesheni yake maalum ya kijeshi. Yeye ndiye kiongozi wa mwisho wa G7 kufanya ziara nchini Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie vile vile vifaru vya Norway vya Leopard 2 tayari vimetolewa kwa Ukraine na mafunzo ya wafanyakazi yanaendelea, Wizara ya Ulinzi ya Norway imesema Jumatatu. Taarifa yao kupitia Twitter inasema Ukraine sasa imepokea mizinga ya Norway Leopard 2 na mafunzo ya wafanyakazi wa Ukraine yanaendelea. Kwingineko, Marekani imekuwa ikisababisha jiografia ya mgogoro wa Ukraine kupanuka na inafumbia macho utawala mbovu wa Kiev. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema Jumatatu, akizungumzia kifurushi kipya cha dola milioni 350 za msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine, alisema Washington inatatizwa na wazo la kuleta ushindi wa kimkakati kwa nchi yetu. Kwa hatua zake, utawala wa Marekani unasukuma tu itikadi kali za Kiukraine kuelekea matendo mabaya. Ubalozi ulimnukuu Antonov akisema, kulingana na mjumbe huyo wa Urusi, kwa kila utoaji wa zana za kijeshi, serikali ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inahisi kutokujali zaidi na zaidi. Inaendelea kuwa raia katika mikoa Donbas, Zaporizhzhia na Kherson ya Urusi kwa wasiwasi mtupu. Mkuu huyo wa misheni ya kidiplomasia ya Urusi amesisitiza. Anasema Marekani haifikiri kwamba kwa vitendo hivyo wanaongeza mafuta na kuchochea upanuzi wa jiografia ya mgogoro wa Ukraine. Sera hii inahatarisha usalama wa Ulaya yote na kuongeza hatari ya mapigano ya moja kwa moja kati ya Urusi na NATO. Antonov alionya Washington inafumbia macho ufisadi wa wasomi wa Ukraine. Tuna wasiwasi mkubwa kwamba baadhi ya bidhaa za ulinzi zinaweza kuishia kwenye soko lisilofaa. Silaha zitatokea wapi? Nani atawajibika itakapoanguka mikononi mwa baadhi ya makundi ya kigaidi na mashirika ya uhalifu? Antonov aliutaka uongozi wa Marekani kuacha kuchochea mzozo nchini Ukraine na hata zaidi kujiepusha na taarifa za umma kuhusu manufaa au uzembe wa kuingia katika mazungumzo. Mwishowe sio juu ya Washington kuamua, alihitimisha. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza kifurushi kipya cha usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine ambacho miongoni mwa silaha nyingine kitajumuisha risasi za magari ya kupambana ya Bradley, makombora ya HAM, silaha za vifaru na boti za mito. Kwa ujumla, wakati wa urais wa Joe Biden, Washington imetoa msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 33.2 kwa Kiev. Kwingineko, si Ukraine wala Urusi itakayoweza kupiga hatua kuelekea malengo yao ya kisiasa katika mzozo huo, na usawa kama huo unaweza kuwepo kwa muda. Mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Marekani Jenerali Mark Milley amesema kwenye kipindi cha podcast cha Euro-Russia Group Foundation iliyochapishwa na Politico Jumatatu. Anasema una hali ya asili ambapo hakuna upande pengine unaweza kufikiria malengo yao ya kisiasa kupitia njia za kijeshi, na hali hiyo ya asili itakuwepo kwa muda fulani. Milley aliongeza kuwa hafikirii kuwa kuna uwezekano kwamba Ukraine ingewafukuza wanajeshi wote wa Urusi mwaka huu. Wakati huo huo, Urusi haitaweza kufikiria malengo yao ya kisiasa katika Ukraine, aliongeza. Kwingineko ni kwamba Urusi inakusudia kurudisha watoto ambao wamehamishwa kutoka eneo la migogoro hadi Ukraine, wakati hali huko ni salama vya kutosha kwa hilo. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwenye UN Vassily Nebenzia amesema katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu. Anasema tulitaka kuwaepusha na hatari ambayo shughuli za kijeshi zinaweza. Hiyo ndiyo suala la watoto kuletwa kwa nguvu nchini Urusi limezidiwa kabisa, Nebenzia alisema. Tunataka kuionyesha katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa uliopangwa kufanyika mapema Aprili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kutimia miaka 20 ya shambulio la Marekani dhidi ya Iraq, nembo ya sera za vita na maamuzi ya upande mmoja. Miaka 20 iliyopita, Machi 20, 2003, George W. Bush, rais wa Marekani, aliamuru mashambulizi dhidi ya Iraq bila idhini ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa Na kwa hatua ya upande mmoja na kinyume cha sheria kwa ushirikiano wa Waziri Mkuu wa Uingereza Tony Blair, majeshi ya Marekani na Uingereza yalianzisha vita vikubwa dhidi ya Iraq na kupelekea kuanguka utawala wa Baathi ulioongozwa na dikteta Saddam. Kisingizio kikuu kilichotumiwa na Bush na Blair kuanzisha vita hivyo kilikuwa ni kuharibu vituo vya kutengeneza silaha za maangamizi ya umati. Hata hivyo, licha madai ya mashirika kijasusi ya Marekani na Uingereza, hakuna silaha za maangamizi makubwa zilizopatikana nchini Iraq baada ya kukaliwa kwa mabavu na majeshi ya nchi hizo mbili. Matokeo ya awali kabisa vita hivyo yalikuwa ni kuuawa makumi ya maelfu ya Wairaq wasio na hatia. Nukta muhimu ni kwamba hivi sasa katika mwaka wa 20 tangu vianzishwe vita dhidi ya Iraq, matokeo ya uchunguzi wa maoni miongoni mwa Wamarekani yanaonyesha kuwa wengi wao wanaamini kuwa vita hivyo vilipelekea kupungua usalama wa kitaifa wa Marekani. Wakati theluthi mbili ya Wamarekani waliidhinisha hatua za kijeshi dhidi ya Iraq mwaka 2003, asilimia 61 sasa wanaamini kuwa uamuzi huo haukuwa sahihi. Kuhusiana na hilo, sambamba na kumbukumbu ya kutimia miaka 20 ya uvamizi wa Marekani nchini Iraq, maelfu ya watu wanaopinga vita na uchochezi wa kijeshi wa serikali ya Marekani walifanya maandamano Jumamosi mjini Washington. Waandalizi wa maandamano hayo wameeleza kuwa madhumuni ya mkusanyiko na maandamano hayo ni kuelimisha watu kuhusu madhara ya vita na pia kuwafahamisha kuhusu hasara za kibinadamu zinazotokana na sera za kivita za Marekani duniani. Nchini Uingereza pia wananchi walio wengi nao pia wamebainisha upinzani wao mkubwa wa sera za kivita za serikali ya nchi hiyo. Don Jarvis, ambaye alihudumu katika jeshi la Uingereza nchini Iraq na sasa ni mwakilishi wa chama cha Labour, anasema uharibifu uliosababishwa katika vita dhidi ya Iraq umevuruga imani ya umma. Uvamizi wa kijeshi wa Iraq ulisababisha vifo vya maelfu kadhaa ya wanajeshi wa Kimarekani pamoja na hasara kubwa kwa watu wa Iraq, mbali na kuathiri vibaya uchumi wa Marekani na itibari ya kimataifa ya nchi hiyo. Uchunguzi umebaini kuwa uvamizi wa Marekani dhidi ya Iraq kwa kushirikiana na Uingereza na kisha hatua ya nchi hizo mbili ya kuendelea kuikalia kwa mabavu Iraq ulisababisha vifo vya raia wasiopungua 210,000. Baada ya vita hivyo, Iraq ilikumbwa na ukosefu wa utulivu na usalama kwa muda mrefu na ikawa jukwaa la magaidi wa kufurishaji, ambapo maeneo mengi ya kaskazini mwa nchi hiyo yalidhibitiwa kwa miaka kadhaa na kundi la kigaidi la ISIS baada ya kuondoka wanajeshi vamizi wa Marekani mnamo 2011. Miaka kadhaa baada ya serikali ya Iraq kuamuru kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani, bado kuna wanajeshi wa Marekani wapatao 2500 ambao wamesalia nchini humo kwa visingizio mbalimbali. Kwa mujibu wa takwimu ya Pentagon, jumla majeruhi wa kijeshi wa Marekani katika vita vyote vya Iraq ilifikia 4487. Wakati wa uvamizi wa Iraq, Bush alidai kuwa shambulio hilo lilianzishwa ili kuipokonya Iraq silaha za maangamizi ya umati na kuwakomboa watu wake, ili ulimwengu uondokane na hatari kubwa. Baada ya kuangusha utawala wa Baath wa Saddam, Marekani ilitangaza kuwa huo ndio ulikuwa mwisho wa vita vya Iraq. Lakini ukweli ni kwamba vita vya Marekani dhidi ya Iraq kivitendo viliendelea kwa miaka kadhaa, ambapo makumi ya maelfu ya watu waliuawa na kujeruhiwa. Mbali na gharama za kibinadamu za vita vya Iraq, vita hivyo pia viliacha gharama kubwa ya kifedha kama ilivyofichuliwa na ripoti nyingi zilizochapishwa na taasisi za utafiti nchini Marekani. Miongoni mwa taasisi hizo ni kituo cha utafiti cha Kennedy cha chuo kikuu cha Harvard ambacho kilitangaza katika ripoti yake ya 2013 kwamba vita vya Iraq na Afghanistan ni vita vilivyokuwa na gharama kubwa zaidi katika historia ya Marekani, na kwa ujumla viliharimu kati ya dola trilioni 4 hadi 6, ambayo ni sawa na dola 75,000 kwa kila familia ya Marekani. Hali mbaya ya hivi sasa ya kifedha ya serikali ya Marekani, hasa katika suala la nakisi ya bajeti na deni la taifa, inasababishwa kwa kiasi kikubwa na vitendo vya kivita vya tawala za Bush na Obama huko Iraq na Afghanistan. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Michael Hirsh aliandika katika jarida la Foreign Policy kwamba shambulio dhidi ya Iraq lilikuwa mojawapo ya makosa muhimu ya kimkakati katika historia ya Marekani. Maafa kujitakia huko Iraq yalifichua udhaifu wa kijeshi wa Marekani na kufundisha ulimwengu mzima jinsi ya kushinda na kupigana na kile ambacho hapo awali kilichukuliwa kuwa nguvu kuu isiyoweza kupingwa ya Marekani. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Paris Today. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.